Baada ya hackers kushambulia akaunti za wasanii kutoka record label ya Wasafi, namzungumzia Diamond, lakini pia siku ya jana akaunti kama ya MBOSSO Khan kashambuliwa, lakini pia akaunti ya Rayvanny walienda live, walistream, wana mchezo huo, wanaingia alafu wana stream content zao ambazo zinakiuka ile miongozo ya YouTube au wanaita YouTube Community Guidelines. Kwa hiyo baada ya akaunti ya Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa kuondoshwa kwenye mtandao wa YouTube au kuondolewa kwa kukiuka hiyo miongozo kufuatia zile content ambazo alikuwa na stream, ikatokea tena siku ya jana, jamaa wakaingia. Kwa hiyo still walikuwa na access ya kuingia, japo wataalam wale IT wa record label ya Wasafi baada ya kuwasiliana nao wakadai kwamba wamewaondoa mazima, kumbe walikuwa hawajaweza kuwaondoa. Kwa hiyo siku ya jana wakaingia live wakastream content zao tena kwa mara nyingine, na akaunti ya Diamond Platnumz ikaondolewa tena au ikawa terminated kwenye mtandao wa YouTube kwa kukiuka hiyo miongozo ya YouTube au wanaita YouTube Community Guidelines kwa mara ya pili tena. Mashabiki wengi sana sasa wa muziki lakini pia wa Wasafi kidogo walikuwa na wasiwasi mwingi. Nimepokea message nyingi sana kufuatia tukio hilo la mara ya pili, so wanahisi pengine wanaweza wakaingia tena na tena na tena. Kwanza kabisa naomba niwatoe hofu tu, ni kitu cha kawaida sana. Hawa jamaa, as you know, internet ni kubwa sana. Hawa jamaa kidogo ni watu hatari, kwa hiyo wanaweza ku-access YouTube channel ya msanii yoyote yule bila hata kuwapa ile password au email. So ni hackers wa kimataifa, ni hackers professionals, wanajua nini hasa wanakifanya. Lakini good news ni kwamba account ya YouTube ya Diamond Platnumz imerejea kwa mara nyingine tena mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii. Lakini ya MBOSSO nikijaribu kuangalia still haijarejea, ya Rayvanny pia ipo good. Kwa good news ni kwamba account ya YouTube ya Diamond Platnumz yenye subscribers zaidi ya milioni 6.5 ndo msanii ambaye anaongoza kwa subscribers kwa wale wasanii wanaopatikana kusini mwa jangwa la Sahara imerejeshwa tena kwenye mtandao wa YouTube. Unaweza kutazama ngoma zako pendwa kutoka kwenye akaunti hiyo as more as you can. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.